Sawa dada, mimi nimekuelewa, lakini dada amesikia tetesi kuhusu yule shehe yule anayeombea dua.
Hii liangalia hili nalo, sijui lipoje.
Subiri kwanza dada nikwambie. Mzee, yaani wewe bila kustaafu Tazara usingejenga hata hiki kibanda chako unachokiona. Nakumbuka mama alifariki kwa homa ndogo ndogo sana. Yana yote haya kwa sababu ya uwezo wetu na umaskini wetu. Lakini mimi naamini kwamba katika utafutaji kila mtu anajua atatafuta kwa njia gani na pesa zitapatikanika. Sasa sikiliza nikwambie, mimi saizi natoka na baadaye nitarudi. Nikikuta chakula hapa mimi nakula kwa sababu naona mzee unatuona sisi kama vile ndo imekuwa mzigo kwako wewe. Mimi natoka. Nikute chakula sikikute mimi hapa nakula na unifanye kitu mzee.
Sasa mdogo wangu, kuhusu hizo tetesi za huyo shehe anayeombea dua hapa kijijini, zimevuma zimevuma na zikavuma. Ila mimi kama dada yako sikushauri.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Hapa sasa hivi nilikuwa nijiandae niende zangu.
Nafurahi kama umenielewa. Alafu leo hamna sana kazi nyingi hapa nyumbani. Naomba tu uende ndani ukajiandae, uende ukaendelee kusoma. Uko prep, sawa?
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Sasa hivi ngoja basi nijiandae niende zangu pepo. Ila pikaga tambi.
Bwana Magomba, mimi nimeitikia wito, lakini bwana, siku ile bila wewe nilikuwa naumbuka. Yaani ulinisaidia kiasi kwamba hata cha kukulipa sina. Kwa hapa nimekuja kuitikia wito.
Sawa bwana. Mimi nimekuita hapa na maneno yangu mawili tu. Mimi nimekufundisha kazi, ufanye kazi. Sawa. Mimi ninachokushauri kwenye ile nyumba, hama. Wale vijana wakirudi tipu ya pili watakuumiza. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa mimi nakushauri bwana, hama pale. Sawa bwana. Ndio nimekuitia hapa nikwambie. Kwamba bwana huyu nimuite hapa kilingeni kwangu nimuelekeze. Hama pale. Sijui unanielewa?
Rubida.
Oa. Kele.
Vipi babu?
Ndugu yangu, mawazo mengi ndugu yangu.
Kuwa makini bwana, barabarani hapa. Utakuja kupata ajali bure.
Kweli ndugu yangu. Kweli kabisa.
Hivi unafahamu chochote kuhusiana na Sheikh?
Miko ya kazi hizi, miko ya uganga, sawa. Acha tamaa. Sijui unanielewa? Acha tamaa. Anapokuja mteja, mpokee, sawa? Sio uweke limbikiza, sijui mahela mengi, sijui mpaka ashindwe kuna. Acha tamaa, fanya kazi ili ukubalike kikazi, sawa? Ni hayo tu. Fanya kazi, acha tamaa ndugu yangu. Umenielewa?
Mimi nimekuelewa
Ni hilo niliyokuitia bwana hapa. Fanya kazi, acha tamaa na ule mji hama. Sawa?
Bwana Magomba. Unajua Mwenyezi Mungu anasema ya hayu halladhina hamanu, enyi mlioamini, hudhu hudhurakum, yani hudhu hudhurakum, manake kuweni makini na kila kitu mnachoishi nacho katika mazingira ya sehemu moja, ikiwemo binadamu na ikiwemo vitu ambavyo hatuwezi kuvikimbia. Kuna akili, kuna ubongo, macho na moyo, ni vitu ambavyo hatuwezi kuvikimbia, na tamaa. Kwa ushauri wako na kwa aya hii, hudhu hudhurakum, jiepusheni na jikingeni na vitu vibaya. Mimi nakushukuru sana kwa ushauri wako, yaani sina zaidi ya kujikinga na kuacha tamaa na kuacha mambo mengine ambayo yanaweza yakaniletea balaa. Na kuhusu nyumba ile pale, yani kabla wewe hujasema, nimekuja nikiwa na jambo langu rohoni, nikusikilize unachoniambia na pia nikwambie kuwa ile nyumba na hama.
Ya nafahamu.
Sasa unajua mimi nilikuwa na wazo. Mimi nataka niende kwa yule huyo Sheikh Ibra, nataka nikamtengeneze Yasinta kwa sababu Yasinta ni mwanamke ambaye nilitoka kumuelewa sana, unaona. Kiwezekana nataka nimchumbie awe mke wangu.
Sikia ndugu yangu. Usifanye kitu kwa sababu ya kumfikiria mwanamke. Tafuta maisha yako.
Ni kweli rafiki yangu, ila tambua kuwa mapenzi nayo yana nafasi yake.
Kweli ndugu yangu. Lakini kama wewe umekaa kwa kufikiria mwanamke, oh, shauri yako kalagabao.
Nakupenda Yasinta, ni kweli si mchezo, moyo wangu kwa
Mimi ngoja niondoke nikuache nikaendelee na shughuli zingine, si unajua maisha yenyewe magumu sasa hivi.
Hamna shida bwana, kuwa makini sawa? Kuwa makini sana.
Nimekuelewa. Ah.
Kusoma nasoma ila sielewi, maneno yamejaa ila akili haikai. Mwana moja inakimbia, mbili natoweka. Nawaza maisha yangu yatakavyokuwa. Lucy nawaza, nawaza sana, njia mbele haionekani wazi. Lucy nawaza, nawaza sana.
Sawa rafiki yangu, mimi ngoja niende zangu nyumbani.
Sawa. Na rafiki yangu na wazo hapa.
Wazo gani tena?
Nimesikia tetesi za Shehe Iba. Kwa yani nimesikia tu hivyo, naomba twende tu ili akatuombee dua.
Sawa Rosi, kwa hilo wazo lako ulilolitoa tutalijadili kesho. Basi ngoja tuwahi kwanza nyumbani.
Sawa.
Shikamoo mzee. Habari ya nyumbani?
Njema, sijui wewe.
Ah, mimi salama tu. Samani mzee, mguu ulikuwa kwako ujue. Nilikuwa nakuja nyumbani.
Karibu sana.
Asante. Ah, sijui itakuwa vizuri zaidi nikiongelea hapa hapa au nyumbani.
Mimi popote utaponikuta ndio ofisi yangu. Zungumza kijana.
Sasa mzee, mimi naona sio busara kuongea hapa njiani kwa sababu watu wengi wanapita.
Naam.
Itakuwa si vizuri zaidi. Mengine yote tutaongelea nyumbani.
Ah.
Ndio.
Kwa hiyo utakuja lini sasa? Nifanye miamala kwamba utapokuja ukute watu wamejiandaa. Unajua kutaka jiko si kazi ndogo.
Ah, ni kweli. Sasa mzee, mimi naona tungefanya kesho jioni.
Nakupenda sana, hii ni kweli, mwanga wa moyo wangu wewe milele.
Rubida. Sasa umenisukuma. Na shida na wewe.
Tuongelee hapo.
Sawa. Sikiliza Rubida. Mbona siku hizi umekuwa hivyo? Yaani ningekupigia simu haupokei, meseji ya ujibu. Nimeona bora nije nyumbani kwako.
Ndio ushafika. Karibu.
Asante. Lakini mbona kama umekasirika hivi?
Hamna, nipo kawaida tu.
Sasa sikia, mimi nina taarifa muhimu ambayo imenileta hapa kwako leo. Naomba unisikilize. Rubida.
Nakusikiliza.
Hapo unavyoniona nina ujauzito.
Basi sawa.
Una ujauzito wangu.
Ndio kwako?
Huo ujauzito sio wa kwangu.
Ha? Eti sio wa kwako. Hivyo upo serious wewe?
Nipo serious. Lakini kwa sababu mapato yetu hayakuwa hivyo.
Leo nimebaki peke yangu, ukiondoka moyo wangu ulivunjika, nimebeba maumivu kama mzigo, Asante kwa kunifundisha kio. Asante kwa kunifanya